E bwana, na wewe kama ulihitaji kuupdate iPhone yako kwenda kwenye iOS 26 beta, lakini kwa bahati mbaya haujaona hii option ya kuweza kuupdate iPhone yako kwenda iOS 26 beta, basi angalia hii video mpaka mwisho. Lakini nipende kukumbusha kwamba iOS 26 beta ipo kwa ajili ya majaribio na developers. Kwa hiyo tutegemee kama utaupdate iPhone yako kwenda kwenye hii hapa iOS 26 beta kukutana na bugs au changamoto ndogo ndogo kama vile kustuck sim au kuna features zinakuwa hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo hakikisha una backup kwanza kabla ya kuupdate kwenda kwenye iOS ya 26. Basi utakachotakiwa kufanya ni kufungua browser yoyote kwenye iPhone yako. Kwa mimi nitaenda kufungua hii browser ya Safari, kisha utatafuta Apple Beta Software Program. Ile itakayo pia ya kwanza ndo utakayoibonyeza ambayo ni Apple Beta Software Program. Baada ya hapo uta scroll mpaka kwenye option iliyoandikwa sign up. Hapa utakachoenda kufanya ni kuweza kuibind iCloud yako kuweza kupokea matoleo mapya ya beta. Kwa hiyo hata itakapotokea iOS 27 beta basi utaweza kuiaccess na kuweza kuitumia. Baada ya kufanya hivyo, utaweka Apple ID yako na password, kisha uta scroll alafu uta agree terms na condition walizoweka Apple kabla ya kuweza kuaccess beta version. Baada ya hapo utatoka, alafu utakachotakiwa kufanya ni kurestart iPhone yako, na itakapowaka utarudi tena kwenye upande wa setting, alafu utabonyeza option ya general, alafu software update. Hapa sasa utaenda kuona series zote za iOS ambazo ni beta. Utaenda kuona iOS ya 18 beta na iOS ya 26 beta. Kwa bahati mbaya kuna wengine wataona iOS ya 18 beta na hawataona iOS ya 26 beta. Kwa hiyo atahitajika kuweza kuupdate kwanza kwenda kwenye iOS ya 18 beta ili yeye kuweza kuona hiyo option ya kuweza kuupdate kwenda kwenye iOS ya 26 beta. Kama utakuwa umejifunza mteule, unaweza ukalike, ukasave, pia ukashare kwa mteule mwingine ambaye na yeye anatamani angeweza kujifunza feature hii.